Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu na njoo tupige story za kimichezo michezo zaidi. Yako mengi ambayo yanazungumzwa, lakini nyakati hizi bwana, tunakwenda kutazama tetesi za soka katika vilabu vyetu hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya mwalimu Benchikha kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, inasemekana mwalimu wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba amependekeza jina la Mwamba Meziane ambaye alishawahi kufanya naye kazi akiwa USM Alger. Ikumbukwe USM Alger bwana walicheza na Yanga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na mwisho wa siku wao ndio wakawa mabingwa. Meziane alikuwepo katika kikosi hicho cha USM Alger, lakini kwa sasa anacheza katika timu ya Belouizdad ndipo anapokipiga kwa sasa, lakini mwalimu wa Wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana amewadokeza mabosi kwamba mimi nahitaji kufanya kazi na yule mwamba, ni mtu kweli kweli, kama tunahitaji makombe tumlete hapa. Jukumu letu ni moja tu, kukujuza taarifa rasmi za huyo mchezaji, ana uwezo gani, mambo yake yako vipi, na kama ikitokea ataisaidia vipi Simba. Maana hizi ni tetesi tu, sio kweli, kwa sababu wenyewe Simba wala Belouizdad au mchezaji mwenyewe hakuna aliyethibitisha taarifa hizi, lakini sisi tumezichukua kama tetesi. Tunaangalia uwezo wa mchezaji na ikitokea atasaidia nini klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko na mwamba Godlisten MURO, uko vizuri?
Niko vizuri Cisco.
Ndio. Meziane anatajwa sana.
Hiyo mwenyewe umenishtua kwa sababu sijapata uhakika wa moja kwa moja ni upande gani umekuwa uko 100% sure na hichi ambacho kinazungumzwa.
Yeah.
Je, ni Simba wenyewe?
Ndio.
Lakini kama ulivyo highlight ni kama umemnukuu kocha mwenyewe.
Yeah.
Sosi gani imekupa wewe unafahamu, ndio maana umetuletea sisi.
Yes.
Yes, Abdurrahman Meziane Bentahar. Of course umemgusa. Hatuna budi kumfahamu walao kwa uchache. Japokuwa ni ngumu sana kuamini kwamba sasa hivi itakuwa rahisi kumwachia Belouizdad kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji kutoka Algeria ambao wana profile nzuri, ni miongoni mwa wachezaji kutoka Algeria ambao timu yoyote inatamani kuwa nao, na hakuna timu ambayo atakwenda kucheza akakosa nafasi ya kucheza.
Yeah. Okay.
Yaani ninavyokuambia Cisco, kwa uwezo na ile tasema ufundi aliyokuwa nao Abdurrahman Meziane, anaweza kucheza Ahali, anaweza kucheza Wydad, anaweza kucheza Raja, anaweza kucheza Mamelodi, popote anaweza kucheza kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshatengeneza wasifu ama profile kubwa sana.
Yeah.
Yes, Abdurrahman Meziane huyu ni bingwa wa michuano ya shirikisho kama ulivyo highlight mwanzo kabisa. Alikuwa ndani ya kikosi cha mwalimu mkuu wa Simba sasa head coach kwa maana Abdelhak Benchikha, na ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa akiwatumaini sana katika eneo lake la kushambulia. Kama unakumbuka timu ile pamoja na kuwa na wachezaji bora kama kina Islam Merili, akina Osama Chita, lakini eneo la juu lilikuwa likiongozwa na striker Aymen Mahious. Sasa Aymen Mahious alikuwa na partners wake katika ile 4-3-3, katika ile mstari wa mwisho. Aymen Mahious striker huyu wa Algeria, na ndo alikuwa mfungaji bora wa michuano ya CHAN akiwa na timu ya taifa Algeria kwa wachezaji wa ndani.
Ndio. Okay.
Kulia na kushoto alikuwa na Botswana Tumisang Orebonye ambao ndo alikuwa anacheza kulia, kushoto ndo alikuwa Abderrahmani Meziane Bentahar.
Ndio.
Jina lake lazima ulitamke lote, Abdelrahmani, sio Abdul Rahman. Wale wa Algeria ukanda ule wa magharibi wanajiita Abdel.
Abdurrahman.
Abdel Rahman Meziane Bentahar.
Abdurrahman. Mambo hayo.
Kwa hiyo kiuhalisia ukimtazama uwanjani mara nyingi dominant foot yake, mguu ambao kwake ndo strong foot mara nyingi ni wa kushoto, lakini ukimtazama namna ambavyo ana exchange mpira na miguu yake huwezi ukajua kwa haraka Cisco.
Yeah. Okay. Ndio.
Wewe umemtazama mechi nyingi sana, ni vigumu sana Cisco kujua anatumia kulia au kushoto, kwa sababu yuko tremendously efficient, kwa maana yuko na ufanisi uliotukuka katika miguu yote miwili.
Yeah.
Akipiga na kulia unamuona Santiago Cazorla, akipiga na kushoto unamuona Lionel Messi.
Okay.
Kwa hiyo ni namna jinsi alivyo bwana Abdurrahman Meziane Bentahar.
Ndio. Okay.
Alifanya vizuri na USM Alger, alishachukua ubingwa wa tunaongea shirikisho kama tulivyosema.
Yeah.
Lakini timu yake ilikwenda kuchukua pia ubingwa wa Super Cup dhidi ya National Ahli, lakini yeye mpaka anakwenda CR Belouizdad, timu ambayo kwa sasa inaonekana ndio vigogo Ndo wababe wa soka la Algeria. Wameshawaacha nyuma sana Paradou FC, MC Alger, USM Alger, Entente Sportive ama ES Setif na timu akina JS Kabylie, kina JS Saoura, akina MC Oran na kadhalika. Wameziacha timu nyingi sana nyuma kwa ukanda ule wa soka la Algeria, hasa Ligue Professionnelle de Algérien, kwa maana ya Professional League of Algeria.
Okay. Ndio.
Sasa ukimtazama Abdurrahman Meziane bado yuko kwenye dimandi ama mahitaji makubwa sana ya kikosi cha CR Belouizdad. Unakumbuka msimu uliopita alitumika nafikiri takriban michezo 54 kwa USM Alger kwa misimu miwili ambayo amekaa pale. Amefunga bao nafikiri 11 kwa namna ambavyo takwimu ziko sahihi na details zinavyozungumza. So si mchezaji ambaye amekuwa akitisha sana kwenye namba za mabao, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu sana, na hata mchezo dhidi ya Young Africans wa msimu huu wa hatua ya makundi, hasa katika michuano hii ya Champions League, miongoni mwa mabao mawili matatu ambayo Young Africans yalifungwa na Shabab Riyadh Belouizdad. Utakumbuka kuna bao ambao alifungwa na Abdel Rauf Bengi, bao la kwanza. Bao la pili ndo alifunga Abdurrahman Meziane Bentahar, na bao la mwisho walifungwa na mchezaji kutoka Gambia Lamin Jallow, ambao ndo alifunga bao la dakika 94 usiku, si ndio?
Yeah.
Lakini this time unaweza kuona Meziane kwa demand aliyokuwa nayo tayari katika kikosi cha Belouizdad, hata kama ni tetesi, unajiuliza ni katika dirisha lipi anaweza akasajiliwa. Ngumu sana kuona Januari, kwa sababu ni miongoni mwa regular starters, wachezaji ambao wanaanza mara kwa mara, si ndio?
Yeah.
Katika kikosi cha Belouizdad, si ndio?
Yeah.
Miongoni mwao ndo hao unawakumbuka madifenda kina Lawafi, si ndio?
Yes.
Akina Mokhtar Belkita, golikipa wao kwa maana ya Guendouzi Alexis, si ndio? Eneo la kiungo kina Selim Mamadou Samake kutoka Mali, unamuona Abdel Rahufu Benzi na Bengi, lakini lazima utamuona kwenye kikosi cha kwanza huyu bwana Abdurrahman Meziane. Kwa hiyo kwa dirisha dogo, mojawapo kati ya vitu ambavyo vitakupa wasiwasi kujua kwamba dirisha dogo ni ngumu sana kuungana na kocha wake kwenye kikosi cha Simba, ambayo inakupa ugumu ni pamoja na kuwa ameshatumikia tayari Belouizdad katika mechi mbili za hatua ya makundi hasa kwenye msimu huu.
Meziane.
Kwa hiyo ni vigumu yeye kuja na aje acheze Simba Sports dirisha dogo, ngumu sana. Kwa hiyo na hutaweza kumsajili mchezaji ambaye atakuja tu akae. Kuna yale yaliyotokea ya Chama kutoka Berkane akati anarudi Simba dirisha dogo, kama unakumbuka vizuri, alikuja akaishia kukaa tu na kutumika kwenye michuano ya ndani, hakuweza kucheza michuano ya kimataifa kwa sababu tayari alishatumikia RS Berkane.
Okay. Yeah. Yeah. Ya kimataifa.
Kwa hiyo inawezekana uhakika mdogo sana kwenye dirisha hili la Disemba kwenda Januari, ambao mara nyingi linakuwa ndio dirisha dogo, lakini labda kama kuna tetesi hizo kuungana labda kwenye nyakati zijazo, lakini kuchukua mchezaji wa gharama kubwa ambaye analipwa kiasi kikubwa cha mshahara ambao atakuja kukaa tu kwa sababu ameshatumika kwenye michuano hii akiwa na klabu yake ya CR Belouizdad, maisha yatakuwa magumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yale matatu ambayo sisi tunayazungumzaga ili uweze kupata mchezaji wa kiwango unachotaka, namba moja ni aamini kwanza kwenye eneo la uwanja wa mezani, namna mnavyozungumza kwenye maslahi.
Yeah.
Namba mbili, anaitazama timu katika daraja lipi na skeli ipi. Je, ni timu ambayo ina uhakika wa kushiriki mashindano ya kimataifa mara kwa mara? Lakini nafasi ya tatu ni dimandi ya benchi la ufundi. Je, kwenye benchi la ufundi wanamhitaji? Hayo mambo matatu ndiyo ambayo yanaweza akatengeneza transfer yoyote ile kutoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine.
Kwa kumalizia, Godlisten MURO, nafasi yake kwa jinsi ambavyo nimekuelewa na umezungumza kwa undani zaidi, inaonekana kutua kwenye hili dirisha dogo inaweza kawezekana kama kweli tetesi zipo, lakini ni kuna ugumu mkubwa sana kutokana na dirisha lenyewe dogo, timu anayotoka pia ni mchezaji wa kutumainiwa, inashiriki pia mashindano, kwa hiyo hata kama akija pia hataweza kusaidia Simba kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu alitumika, si ndio?
Inashiriki pia yes. Yes.
Ikitokea labda akasajiliwa hata kwenye dirisha kubwa la usajili yani, baada ya ligi kutamatika, akivaa nembo ya Simba, anaweza kawa ni mchezaji wa aina gani? Ukitazama ukanda anaotoka anaweza kufanya vizuri, maana amekuja hapa yu Black Red, anatoka ukanda mmoja na yeye, wakati anakuja CV ilikuwa kubwa kweli kweli. Alipoanza watu kama mwelewelewi, sasa hivi japokuwa anapata nafasi, lakini kama vile kumekuwa na mambo fulani hayajakaa sawa hivi kwa Ayub.
Sisco, wakati mwingine mchezaji anaweza akaperform vizuri ama vibaya kama anafanyiwa uhamisho kutoka timu moja kwenda nyingine kutokana na mambo mengi, lakini machache kati ya hayo ni pamoja na culture. Anakwenda kukutana na utamaduni gani wa soka.
Yeah.
Tunaona wachezaji wengi sana ambao wanatoka ukanda wa Afrika ya Kaskazini, hizi nchi za Kiarabu, Mara nyingi wamezoea kucheza katika culture yao, wana mpira wa kasi, mpira wao asilimia kubwa wanatoka kwenye academy, wanatoka kwenye misingi ambayo wanakuwa pamoja, kila wanachokifanya kiko uniform. Wana uniformity, wana namna ya umaalum na usawa katika kila wanachokifanya. Ndio maana ni wachezaji wachache sana wanatoka ukanda wa Afrika Kaskazini wanaweza wakashaini huku kusini mwa jangwa la Sahara. Mojawapo ni defender wa Mamelodi Sundowns, Abdel Moneim Boutil, ambao ameshinda ubingwa AFL akiwa na Mamelodi Sundowns. Anafanya vizuri na Mamelodi Sundowns kwa sababu ameingia na amekutana na aina ya system ambayo kidogo haipishani na kule alipotoka, kwa maana ya Morocco. Ayubu Lakred umegusa, ni moja kati ya mifano hai ya wachezaji ambao wametumia muda mrefu sana kustruggle na kuweza kuanza kumatch na aina ya players wanaotoka kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo kama Meziane kweli unafanikiwa usajili kwa namna yoyote katika wakati wowote, maanake namba moja atacope vipi na culture ya soka la huku kusini mwa jangwa la Sahara, aina ya players yanayocheza nao. Lakini end of the time, wakati mwingine huwa tunasemaga usajili ni kama substitution, ni kamari, inaweza ikakliki ama isikliki kulingana na performance ya mchezaji husika, takwimu zake, nini atakupa kwa wakati husika. Lakini sioni kama ni usajili ambao unaweza ukakliki kwa haraka sana, hasa ukiangalia klabu kama Belouizdad na mahitaji yake, mchezaji na culture aliyotoka nayo, mara nyingi inakuwa ngumu sana kwa players kuselect kutoka kanda moja kwenda nyingine kwa sababu ya eneo la utamaduni wa kisoka na issue ya maslahi. Of course maslahi inaweza ikawa sio shida, ikawa rahisi kulipwa, lakini ni kama una beti, yani ni unabashiri kwamba atafanya vizuri ama hata kukliki kwa wakati. It's just a gamble, yani ni kamari ambayo unaweza ukaifanya.
Ndio.
Naam.
Mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana sisi.
Ndio, ni Godlisten Muro huyo amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada, lakini wacha niendelee kukukumbusha kwamba tunapewa nguvu pia na shule bora kweli kweli ya wavulana. Hapa nazungumza na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao, maana shule tayari imeshaanza kupokea vijana wanahitaji kujiunga na msimu mpya wa masomo mwaka 2024 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Interview zinafanyika shuleni Kibaha mkoani Pwani kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Shule ina vionjo mbalimbali na kila sababu ya kumpeleka kijana wako, maana shuleni pia wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha kilimo, biashara. Unasubiri nini? Lakini pia wacha nikupe taarifa njema zaidi, shule ina viwanja mbalimbali vya michezo. Ikumbuke bwana, mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Kwa hiyo mpeleke kijana wako akaandaliwe kuwa baba bora na si bora baba. Tutane tena wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports, no blah blah. Nyuma ya kamera yuko Brian James, tulikuwa naye Godlisten Muro. Kwa heri.